Ushauri ninaweza kutoa ni kufanya vichwa vigumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna watu unaanza kusikiliza sikiliza maneno, unaanza kufuatisha fuatisha mambo ya watu ya mawifi, unawaogopa, Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiolewa hapo ni himaya yako, ni ikulu yako. Acha kuwaza vingine. Akija hapo mpangie utaratibu wa kuishi. Akishindwa mwambie uondoke, hapa ni kwangu. Watu hawa, mama mkwe hapo sio kwake, wifi hapo sio kwake, hapo ni kwako. Mwambie katoe maelekezo kwako. Hii ni serikali mpya, ina rais mpya, ina waziri mpya. Unaingia hapa kwa passport, kwa kibali, kwa visa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaingia hapa kwa visa ambayo tunakuruhusu kuingia hapa, na ukikiuka masharti tunakuondoa. Kaa na mmeo vizuri, tengeneza serikali yenu vizuri. Sasa siku hizi kwamba hata wanaume nao bado kuna wanaume ambao ni legelege. Vijana, sitaki mwende kuoa mko legelege. Mama yako anakuja nyumbani anaanza kuharas mkeo. Ulimuolea mmeo, ulimuolea mama yako? Bado ni matoto madogo. Wewe umekomaa, hujakomaa, hujamuolea mama yako, umeoa mke awe wa kwako. Mke anaanza kukosolewa, ugali mbaya, sijui nini nini, sijui nini nini. Kumbe ugali ndio ulikuvutia. Anataka mama abadilishe mazingira, ule wa namna gani? Ule wa nyumbani uliuasi, ukamtafuta huyu, ule ugali ule mbaya mbaya ndio ulikuvutia. Wanaanza kumsema miguu yake imepinda hivi, kumbe ndio uliwasa ukazimia kwa sababu ya miguu iliyopinda. Hapo mama anataka kuondolea burudani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tukomae hapa tunaenda. Vichwa lazima viwe vigumu kama nini. Tuna Yesu Kristo tunayemwamini. Abaki Yesu Kristo kuwa msemaji mkuu katika maisha yetu. Ukilegea, ndio maana ndoa nyingi siku hizi vijana wa kiume na wa kike hawalelewi, hawapewi maelekezo ya kuwa ngangari katika maisha, wanakuwa teke teke, laini laini. Bwana Yesu asifiwe sana. Pambana, jisimamie, jitume, jiamini. Maelekezo ya kuendesha mume au mke, achana nayo. Hakuna mtu anaingia kwenye ndoa anajua kila kitu. Huo ni uongo. Mtu asikudanganye. Hakuna mwanamume wala mwanamke anaingia kwenye ndoa anajua kila kitu. Ndoa ni shule mpya, unaingia unaanza la kwanza. Unaingia unaanza chekechea, hujui kila kitu. Wanakuja kuambia mwanamke yuko hivi, mwanamke yuko hivi. Kwani wanawake aliye naye anazungumza experience ya mke wake, wa kwako anamjua. Mimi nilikuwa nimesoma vitabu vingi sana chuoni, malundo ya vitabu vinavyohusu love. Mpaka chuoni walikuwa wanaita Doctor of Love. Nilipoingia kwenye relationship nikaanza kutumia kanuni za vile vitabu. Hakuna hata hii iliyofanya kazi. Nikatupa jalalani, nikaanza chekechea. Haleluya. Kwa sababu kila siku ilikuwa ni vita na mama mchungaji. Kila siku ilikuwa ni shida. Mungu aniambia, dogo hapa bado kaa darasani. Nilikuwa nalaumu kila kitu, nakosoa kila kitu. Mpaka nikatengenezwa upya, nikakaa upya, tukaanza kukaa vizuri wote, tukaingia darasani. Sasa hivi tuko vizuri, tumegraduate. Naweza kusema tumegraduate au tuko chuo kikuu au wapi? Siwezi kusema, lakini tuko mahali fulani ambapo sasa mambo yanaanza kunoga. Haleluya. Pigia.